Salam kutoka jiji la biashara Dar es Salaam. Hii ni habari kuu ya Daily News Digital. Leo tunaangazia ziara ya kushtukiza ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko katika ofisi za shirika la umeme Tanzania TANESCO, kitengo cha huduma kwa wateja. Mimi ni Ismaily Kawambwa. Mapema asubuhi ya Alhamisi ya Aprili 4, 2024, Waziri Biteko amewasili katika ofisi za TANESCO zilizopo Ubungo Maziwa na kutaka kufahamu ni namna gani wateja wanahudumiwa na shirika hilo.
Mmempa kazi huyu mkandarasi wenu, moja ya maeneo ambayo mmekubaliana kuwe na training facility haijakuwepo mwaka mmoja na miezi miwili toka amekuwepo. Nataka maelezo kwa nini haikuwepo mpaka sasa na wakati ni jambo la kimkataba. Tatu, lazima muangalie utaratibu wa wateja wetu wanapopiga simu kulipa hela. Mimi siamini kwa nini tumchaji mteja ambaye yeye anatulipia, analipa luku kwetu kila mwezi, tukio labda la siku moja limetokea na lenyewe lazima alipe hela. Lazima tutafute mazingira ya kutafuta toll free ya wateja kupiga simu wahudumiwe bila kulipa gharama yoyote. Kwa sababu hili ni jambo la maana sana. Ikitokea mteja ana shida nyumbani kwake, nimewaambia nyumba imewaka moto na kwenye simu hana hela, anafanyaje huyo? Sasa atasubiri kifo? Lazima tufikiri nje ya box, tuwahudumie watu. Watu wetu bado ni maskini, wanahitaji kuhudumiwa na serikali. Ameweka umeme ndio, hiyo hela anayolipa umeme ni kipato kwetu. Hicho kipato kwetu turudishe kwake, pamoja na kumpa umeme lakini na service. Kwa sababu hata yeye kupiga simu ni kwa sababu sisi kuna mahali fulani hatujatekeleza wajibu wetu. Umeme umekatika bila yeye kujua. Ni infrastructure zetu, ni lazima yeye asipate hiyo gharama ya kuingia. Sasa inawezekana hili jambo lisiwezekane sasa hivi kwa sababu ya kimikataba, lakini lipitieni haraka. Kiu yangu ni kuona kwamba tunakuwa na mfumo wa kupiga simu kwa wateja bila kuwaingiza kwenye gharama, kwa sababu kuwaingiza kwenye gharama ni jambo ambalo kwa maoni yangu halina maana yoyote, kwa sababu kuna polisi wenyewe wanapigiwa bure. Nimeuliza mapato ya polisi hayawezi kufanana ya kwenu. Kwa nini polisi anasikiliza bure? So tunataka ni sehemu ya usalama wao na sisi tutengeneze mazingira ya kufanya.
Katika hatua nyingine, Dr. Biteko amemwagiza meneja wa kituo hicho Martin Mwambene kuhakikisha taarifa ya maendeleo ya kituo hicho kwa kila mkoa inawasilishwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Nishati ili kuongeza ufanisi wa watendaji nchini, na asipofanya hivyo atafanyiwa mabadiliko kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia sasa.
Wateja wote wanaopiga simu kituo chetu hiki, kwa sababu mnajaribu kukamata au kucapture mito yote ya simu na matatizo ya watu, ni lazima mtengeneze kila wiki tuwe tunapata ripoti ni mkoa gani wanahudumiwa wateja kwa haraka, mkoa gani hawahudumiwi kwa haraka, ili tuchukue hatua. Nataka nione kila mkoa wowote ulioko chini ya TANESCO, manager wa mkoa tunamfanyia tathmini hapa. Tunataka tujue outage ziko ngapi, umeme umekatika mara ngapi na sababu ni zipi, ili tuweze kujua sababu zinazosababishwa na uzembe, tuchukue hatua kwa mameneja hao. Kwa sababu mimi ninafahamu kuna wakati umeme unakatika sio kwa sababu yoyote ya matatizo makubwa, ni matatizo madogo madogo ya kiusimamizi kwenye laini zetu. Unakuta kuna mahali fulani mti umedondoka kwenye laini, umechukua muda mrefu kuondolewa, au umekuta kuna mahali fulani ninyi mmepigiwa simu huku, mteja amechukua muda mrefu kuhudumiwa na ninyi mmetoa taarifa kwa mtu. Tunataka tupate hiyo ripoti. Urank kuanzia mkoa wa kwanza hadi wa mwisho. Ni nani ambaye amefanya haraka kuhudumia wateja, ni nani alichukua muda mrefu kuhudumia wateja, na ni muhimu mkasample, mkachukua baadhi ya wateja waliowapigia simu, mkaangalia ni nani ambaye shida yake imeshatatuliwa. Sijui mna namna ya kupata feedback.
Tunayo.
Wanafanyaje?
Ya kwanza, mteja anapotatua tatizo lake huwa anaturate jinsi tulivyomhudumia, kwa maana ya kupokea simu. Lakini ya pili, jinsi alivyotatua tatizo lake. Kwa hiyo tuna hiyo wastani ambao tunawapata.
Kwa hiyo nataka nione RM wa mikoa yote, watu wa Rubagumigumi wote wanapimwa kuanzia sasa hivi. Nimewaambia watengeneze KPI, tutapimana. Mtu ataendelea kuwa meneja wa mkoa kwa matokeo, sio kwa kufahamiana na mtu. Nataka tupunguze kero ya wananchi. Hatuna changamoto kubwa ya upungufu wa umeme hapa nchini kwa sasa. Tuna changamoto kubwa ya wateja kufikiwa na huduma. Hilo ni jambo la kwanza.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako.
Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Naye mkurugenzi huyo Martin Mwambene amezungumzia ziara hiyo na namna walivyopokea maagizo ya Dr. Biteko.
Siku ya leo tumepata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye kazi yake kubwa aliyofanya leo ilikuwa tu ni kuangalia maendeleo ya kituo chetu na utendaji wetu kwa ujumla, katika kuangalia kwamba mteja anapata huduma sahihi, anahudumiwa vizuri, lakini pia anahudumiwa kwa wakati. Na yako maelekezo ambayo ameyatoa akionyesha kwamba kiu kubwa ni kwamba wananchi wanapata umeme, wanapolipia taarifa zao wanapata kirahisi, lakini pia wanapopata kirahisi pia tuwahudumie kwa wakati, na kutupa malengo ya kuhakikisha kwamba tunaipima mikoa yetu katika ufanisi na maendeleo katika pale. Na sisi kama kurugenzi kupitia shirika la umeme tumeyapokea na tunakwenda kuyatekeleza, na baadhi kimsingi yameshaanza. Na niseme tu kwa mfano sasa hivi mteja yote anaweza akafungua taarifa yake kwa kutumia namba yetu ile ya call center upande wa WhatsApp, tuna chat nayo moja kwa moja kwa maana chatbot tunaweza kufanya hivyo. Lakini tumepata namba tayari ya digit 3 ambayo ni 180 ambayo sasa hivi tunajiandaa kuanza utekelezaji wake. Na hii itaenda vizuri kwa sababu pia ametuelekeza tuone namna gani ya kumfanya mteja asilipie anapopiga simu yake. Kwa kuwa tumeshapata hii namba ndani ya juma hili, hii pia itakuwa ni hatua nzuri ya sisi kujipanga na kuona namna gani tunamsaidia mteja anapopiga simu asichajiwe.
Huu ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa karibu wa Dr. Biteko katika miradi ya umeme nchini. Itakumbukwa Jumapili iliyopita Machi 31, 2024 alitembelea kituo cha kuzalisha umeme Kidatu kilichopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro baada ya kinachoelezwa kulitokea hitilafu katika gridi ya taifa ya umeme hadi iliyopelekea maeneo mengi ya Tanzania bara na visiwani kukosa umeme. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo_TZ, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya